Kenya's Gold.
Brought to you by Cooperative Bank of Kenya.
Get business credit card from Cooperative Bank and pay for business stock and supplies on credit instead of using your own money. You can make payments in Kenya, abroad and online.
Kenya's Gold.
Well, I'm sure I am not the only one who has walked around assuming that today is Monday, and what a confusing week this will be, thanks to yesterday being a holiday.
Kenya's Gold.
But hey, we will soldier on until the very last day of the week. It feels absolutely great to be back with you right here in studio. And even before we do unpack what we have in store for you today, allow me to start by letting you know where I was. Now, I did travel to Eldoret City, specifically a sub-county called Kesses, to meet coffee farmers in that region. Now, you do realize coffee is the green gold and farmers are reaping millions out of coffee. Now, wakulima wa Eldoret wamesema hawatabaki nyuma. And later on, as from Thursday, we'll start unpacking what we found in Eldoret City. So be sure to book a date with us all through the week. Now, with that, allow me to officially welcome you to the program. Very many thanks for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. Thank you so much for choosing us to keep you company. My name is Violetta Ngina.
Kenya's Gold.
All right, my fellow farmer and host, Emmanuel Terer, as you can see, he's not in with us in studio, but just the same way I was away, pia yeye ametoka nje kidogo akutane na wakulima, and of course, he will be back bearing very interesting stories on all matters climate change. Now, moving on to the agenda of the day. Every single Tuesday for the last several weeks, we have been focusing on that which is the staple food of Kenya, being maize. Now, last week and the week before that, we were addressing matters top dressing. Remember, as a maize farmer, you do top dressing twice. The first top dressing, you do it 3 weeks after planting your seed, and the second top dressing unafanya kama mmea wako imefika waist length. All right, so those are the two areas that we were focusing on. But today on our feature, we go back to Kakamega County and meet a Gen Z who's very passionate about all matters maize farming despite its fair share of challenges.
Kenya's Gold.
Take a look at what we found. Kenya's Gold is out again, and we are in the great Kakamega County. Murembe, Murembe Bosi, Murembe Khandi. I've learned a bit of the language while here. Now, the reason as to why we are in this county is to continue with our journey series on maize farming in Kenya, given that maize is one of the main staple food that is grown in this county. Now, the farmer we will be meeting today is 24 years old na alirithi mambo ya ukulima kutoka kwa shosho yake, and now he is the backbone of agriculture in this family. Now, the process they are in today ni kupalilia. As you can see, nimekuja na my tools of trade. I do want our young farmer to teach us a lot more about kupalilia, wanaifanya aje, wanaifanya saa gani, and how do you ensure it is done correctly. All that and more will be learned in this feature. Come along with me. Let us meet our very young farmer of the day. Hodi hodi. Habari ya Isa? Habari ya wakulima?
Mzuri sana.
How are you? Naona kazi inaendelea. Habari ya leo, mko salama? Hi Isa.
Mimi niko poa.
Uko fiti?
Niko bie sana.
Uko bie? Thank you so much kwa kutualika kwa shamba yako leo. Nataka tu tuelewe ni process gani mnafanya saizi.
Process tuko nayo sasa ni ya kupalilia, na so far tukimaliza kupalilia tunafaa tuweke mbolea.
Before tuingie hata kwa hiyo process ya kupalilia, unionyeshe venye inafanywa, pia mimi nipalilie. Si unaona nimekuja pia mimi na jembe yangu.
Nataka unipatie historia yako tu kidogo. Wewe ulianza ukulima wakati upi? How old were you? And sahii mahali umefika, ukulima imekusaidia aje kama kijana?
Nilianza ukulima kama niko na kitu kama 10 years. Saa hii niko na 24 years. Siwezi sema ukulima haijanisaidia. Na ambapo ikusaidia nyanya yangu pia imenisaidia.
Na umekuwa ukifanya ukulima na nyanya yako ambaye alitukaribisha hapa, alafu akakuachia, alikuachia hii shamba ama sasa mmepartner na yeye, yeye ni partner wako kwa ukulima?
Saa hii yeye ni partner kwa sababu so far mimi ndo nasimamia hii shamba. So yeye saa hii unajua mguu ilikataa, hawezi tembea. Sasa mimi ndo ni take over.
Right. Unajua vijana wengi wakiwa kwa hii umri yetu, sasa tunakuanga na ile motivation ya kwenda Nairobi, tunaenda kwa jiji, tunatafuta kazi huko, lakini we naona ni kama umeshikilia hapa kwa hii ukulima. Unaweza sema ni kwa nini umekwamilia hapa?
Si ati siwezi enda mbali ama pia niliangalia pia hali ya nyanya yangu venye yako. Na so far ni hata huko huko juu nikienda nitakuwa na dress tu bure. Kwa sababu hapo ukulima pia inanisaidia. Ambapo tukishalima hivi tuuze tutapata do. Hiyo do bado itaniweka mbele. Ukiangalia hata umri yangu wengi saa hii ukimwambia ashike jembe ni ngumu. Mimi niliona at least nikae tu home. Nifunze ukulima tu ni hivyo hivyo mpaka pe Mwenyezi Mungu pia mimi ataniweka mbele.
Right. Na kwa hii miaka yote umekuwa ukifanya ukulima, mmepanda mahindi peke yake ama pia kuna mimea ingine ambayo mlikuwa mnafanya?
So far hapo nyuma nimekuambia tuko napanda miwa. Sasa unajua pia vile kampuni ilianguka, pia kipato ikarudi chini kiasi. Sasa tukaona at least penye tunaweza kimbilia haraka pia inaweza tupatia doa haraka. Sababu miwa unajua inaweza maliza kitu kama miaka 3 na mahindi inamaliza tu kitu kama miezi 6. Miezi 6 7 mnavuna. Sasa unaona hiyo inaenda mbio. Sasa tukaona at least tupande mahindi sasa. Na siwezi sema mahindi tulipi, mahindi inatulipa. Sema tu changamoto ndio iko hapa 1 2 3. Hapo pia unajua mshahara na job. Na unajua pia shamba kama hii inataka pia support. Hawezi manage kitu bila do.
Hiyo changamoto mbili tatu, pengine utuambie ni gani ambayo umepitia in those years umekuwa mkulima, alafu pia tutaangalia the other bright side of maize farming.
Ni ile nimekuambia sasa ya do. So far ukiangalia nyanya yangu pale, yeye anakaa pale tu. Na mimi pia na inabidi pia mimi nitoke, ndio pia mimi nitafute do ama tutafute do tuchange sasa ndio tuweze kupea watu wanaolima sasa.
Aha.
Sasa ndo mara mingi utanipata nimekuwa shamba. Lakini lazima kila siku asubuhi nikuwe shamba ndio niende shughuli zangu.
Right. So kila siku asubuhi lazima ukuje upige lap hapa kwa shamba.
Lazima.
Ukikuja hapa kwa shamba, hiyo lap yenye unafanyanga asubuhi, ni nini unakwanga unaangalia? What observations are you making? What exactly do you do ukikuja kupiga hiyo lap yako asubuhi?
Unajua hii mahindi inafaa kila mara unaitembelea, sababu unaweza tembea hivi kidogo uangalie vile inaendelea yani, sababu ukikaa kidogo utapata hii mahindi imeanza kuchange color. Umeona kama ile umeona pale,
Hebu tutembee hapa, kuna mahali tuliona ni kama aha,
hata ndio hii hapa hivi, unaona hii. Sasa ukiona mahindi inaanza kuwa hivi, unafikiria sasa kuisaidia mapema.
inakuwa purple.
Sasa umeona sasa hivi yenye inatoshana hivi, tukiweka mbolea itarudi kuwe kama hii.
Itarudi green. So hii inamaanisha there's a nutrient ambayo hii mmea inakosa. That's why the leaves are becoming purple.
Yeah.
Si ndio?
Si ndio.
Alright. Saa zingine pia utapiga lap uone ni kama wadudu wamefanya ile kitu.
Wadudu. Sasa unaona kama hii wadudu wamekula, sasa hii inafaa tufure dawa. Sasa tena unajua shida tena, shida ni hiyo dawa. Ndio pia inafanya tunachelewa kufura dawa.
Right. Kwa hivyo hiyo lap yenye unapiga inakusaidia kuona ni gani aina nutrient inafaa, gani amepata wadudu, alafu unaitibu vile inafaa, si ndio?
Shida. Hiyo.
Good. Ndo tufike kwa hii point yenye tumefika sasa ya kupalilia. Wewe ulipanda mwezi mgani? Weeds walianza kutokea wakati upi na sasa tunatoa aje?
Kwanza kulima tulianza mwezi wa pili. Hasa hiyo mwezi wa pili ukishalima unangoja kidogo, sababu hiyo mvua inakuwa kidogo hiyo saa. Sasa mvua ikakuja kama kitu kama mwezi wa tatu mwisho mwisho, yaani unaweza panda mahindi. So far tulipanda mwezi wa nne mwanzo. Sasa hiyo mwezi wa nne ukishapanda hiyo mahindi,
Wewe kama kijana mdogo ulienda kutoa wapi mbegu yako ndio pia uhakikishe ile mbegu ambayo unapanda kwa shamba is good quality?
hii mbegu tulichukua kwa kampuni inaitwa Apple. Apple ndio tupatia mbegu, tulipanda 505.
Na walikuwa wakatupatia na mbolea, ndio mpaka sasa hivi unaona mahindi iko hivi. So far hao wametusaidia sana.
Sawa. Alafu unakuja unapanda.
Sasa ukishapanda hiyo mahindi utapanda na kuna mbolea inaitwa DAP. Utapanda na DAP, kisha utaweka moja moja ndio at least ipate space kama iko moja.
Mbegu moja kwa shimo, si ndio? Na spacing yetu tumeifanya aje?
Sasa space hii ndio inahitajika sana kwa mahindi. Ukifinya sana hiyo space, unapata hiyo mahindi inakuwa kama konde konde hivi, alafu kiweka inakaa vitu ndogo ndogo.
Usipo space vizuri haitamea vizuri.
Itamea vizuri.
Aha. Na sasa hii space ya kutoka kwa moja hadi ingine ni centimeters ngapi?
Hapa ni kama tuseme a half foot.
Aha. Na kutoka row moja hadi row ingine
2 feet.
2 feet. Kwa hivyo umesema kwa mahindi spacing ni muhimu sana.
Sana.
Tukafika wapi next?
Sasa after kupanda utangoja kitu kama mahindi inachukuanga kwa udongo ndio ichomoze siku 7. Sasa tuseme ni 1 week.
Germination sasa.
1 week. Sasa ikitoka hiyo 1 week inafaa pia uipe 1 week tena. Itakuwa imeshatoa hizi ma branches. Ikishatoa ma branches itakuja kitu kama nusu feet. Itatoshana kama hii hapo. Hiyo unaona hapo.
Hii hapa.
Sasa hiyo utapalilia. Ukishaipalilia sasa utachukua mbolea inaitwa DAP. DAP na utamwagilia. Sasa ukishamwagilia utaiwacha tena sofa vile tuliacha sasa ndio ikafika kaa inatoshana hivi sasa. Vile tulipalia mara ya kwanza tukamwaga mbolea kama inatoshana hivi. Sasa ndio tena tunarudia kama inatoshana hivi. Sasa hiyo tuseme ni kama kitu kama miezi 2-3.
Right.
Sasa after hapo tukishapalia hivi, after hapo sasa venye hao wanamalizia hivyo, inafaa tuweke mbolea. Hiyo tutachanganya CN na DAP.
Kwa hivyo after kupalilia kuna mbolea ingine ambayo lazima tuweke.
Lazima tuweke ndio itaitwa hiyo mahindi mzuri.
Right. Isa, lakini nikiangalia hii shamba naona ni kama kazi ni mingi, weeds zimekuwa na ni mingi sana. Given that tunapiganga lap kila siku kwa shamba, mbona umeacha weeds wakakuwa wakubwa hivi kwa mahindi yetu leo?
Ndio kwa maana unasikianga kitu inaitwa changamoto. Changamoto ndio mingi. Sasa lazima changamoto ikuwe mingi ndio upate. Unajua uko na do hii vitu utapata. Utaweka wase mapema. Na tena inafaa tena uache hiyo mahindi pia ipate muda ya kusonga. Unaona? Tena unajua ukipalia sana, pia hii nyasi pia inasaidia kwa mahindi. Iko na mbolea yake. Ambapo ukishapalia palia ukipepeta pepeta pia unamaliza rutuba kwa mahindi, kwa shamba. Sasa pia mimi naona sofa hivi si mbaya vile. Mimi iko sawa. Sababu watamaza kupalia ndaweka mbolea. Sofa hata ukiangalia mahindi yenyewe haijaharibika.
Inamea vizuri.
Sasa unajua hii nyasi ingekuwa ime affect, ingekuwa imesha change color imekuwa yellow.
Right. Na ukiangalia venye hii shamba venye inatoshana, hii ni how many acres?
2 acres.
2 acres. Ndio upate watu wamekuja wanafanya kazi ya kupalilia, utawalipa kama pesa ngapi at the end of the job?
Hapa so far ukilipa msee fiti, na asiende pia akilalamika, unampatia, unataka umpe 5K.
Ndio apalilie hii shamba yote.
Ndio apalie shamba mpoa.
Aha.
Lakini sasa unajua pia inafika changamoto nyingine, inafika unakosewa 5K. Inabidi uongee nao. So far kama hawa sasa hiyo wamenisaidia, tuseme wananisaidia. Nitapatia kama 3K.
Right.
Unaona? Sasa hiyo tu.
Na itachukua muda gani kumaliza kupalilia hii shamba yote?
So far wakipalia speed ni kitu kama 4 days.
Aha. Alafu baada ya hiyo 4 days ndo tutaweka mbolea ingine.
Sasa wakimalizia 4 days ya 5 hiyo tunaweka mbolea.
Aha. Good.
Sasa tukishaweka hiyo mbolea tunaachia Mwenyezi Mungu sasa afanye kazi yake.
Aha. Mafanya mambo yake in a good season, eh? Wakati mnapanda mahindi over the years, kwa sababu umekuwa ukifanya hii ukulima wa mahindi for very many years, ndio? Kwa hii 2 acres kule, yani mavuno ni mzuri, umefurahia kile ambacho kimetoka kwa shamba, wewe unapata kama bags ngapi ya mahindi?
Kama hii eka 2 inafaa tupate kitu kama 25.
25 bags.
Hiyo itakuwa haijafanya fiti vile.
Ikifanya vizuri ni bags ngapi?
Sasa ikifanya fiti inataka nitoe 30.
30 bags. So 30 bags kutoka kwa hii eka yote mbili. Na saa zingine inashuka kidogo, ikishuka sana ile mpaka ukasema we enyewe hii season tumeumia.
Kuna kama last season hiyo nimeisha.
Hiyo ni 2024.
Changamoto ilikuwa mingi, tena jua ilikuwa mingi, hatukupata mahindi.
Hiyo mlipata kama bags ngapi?
Tulipata kama Kitu kama 15.
15. Almost half of what you get when you're having a good month. 15 bags. Na hiyo sasa, kwa hiyo 15 bags walikuwa wananunua bag yenu moja na pesa ngapi?
Gunia moja inafaa ni 450, 4,500.
Aha, walinunua na 4,500. Was that a good price kikwako? Wewe kama mkulima ukiangalia ile pesa ambayo umeweka kwa mbolea, kupalilia, kutayarisha shamba, uko sawa hivyo?
Sasa unajua mimi siwezi sema iko sawa. Sababu ukipiga hesabu yenye process imetumika kwa hii shamba inaenda kitu kama 40K. Sasa nikiuza hiyo mahindi tuseme 45, unajua itakuwa imenisaidia. Kwa sababu hiyo do yangu inafaa irudi na pia nipate kwa profit. Sasa ndio siwezi sema hiyo season nilipata profit.
Hiyo season ilikuwa mbaya kwa sababu ulikuwa na kama tu 15 bags.
Ilikuwa mbaya sana.
Na hiyo 15 bags wakanunua na 45. So ni kama au ku manage ku make profit yako vizuri. Hebu niambie hiyo last season mambo ilikuwa mbaya kiaje?
Shida ilikuwa mvua ilitudanganya mapema, tukapanda mapema. Sasa unajua mahindi ikifika hiyo umri, hivi iko hivi, inahitaji mvua. Ikafika hiyo wakati mvua ikapotea. Sasa unajua naye mvua ikapotea, hii mahindi nayo imefika pia inataka kutoa hiyo, sisi tunaitanga usimbo, ile ya maua maua juu hiyo. Ikifika hapo inahitaji maji. So far hiyo wakati maji ilipotea. Na ikifika ikitoa hiyo inamaanisha inatoa watoto. Sasa na hao watoto kwanza ndio wanahitaji maji zaidi. Sasa pia ndio changamoto ilichangia. Alafu tena do pia ya mbolea pia iliniweka. Tena nilimwaga tu mbolea mara moja. Tena pia kupalilia pia ilinipeleka chini kidogo.
Ni nini unajaribu kufanya ndo uhakikishe ile makosa ilifanyika last season isijirudie hii season?
Saa hii siwezi sema season mbaya. Nikiangalia hata mahindi yenyewe, Mwenyezi Mungu akiendelea kuipeleka hivi, itanitolea vile inanipanga.
30 bags times 4,500 ufanya kitu kama 135,000. Hii itakuwa umepata good profits from your farm.
Sitakuwa nimepata vile, lakini na siwezi sema sijapata. Nitakuwa nimepata kitu kwa sababu ukiangalia sofa hii shamba kitambo umalize mpaka ununue mbolea, ulime, ununue mbolea, ufanye nini, upalilie. Inaweza chukua kitu kama tuseme 80. Sasa hiyo 80 ukichukua saa tuseme umeuza mahindi kitu tuseme 130.
Aha.
130. Sasa inamaanisha profit yangu hapo ni kitu kama tuseme 50K.
Kitoa 50K.
50K hiyo ukiangalia hali ya msherehe pia hapo nyumbani iko. Hiyo 50K tayari tuda hiyo hospitali ya mguu.
Ya mam, ya shosho.
Sasa unajua hapa hakuna profit nimepata.
Right.
Sasa ni at least nipate hiyo kuliko nipate hiyo 15.
Yes.
Unaona?
Yes. Yes.
Afadhali nipate hiyo. Lakini mi so far hii shamba ikifanya tu poa. Ikifanya tu poa fiti tu fiti. Ikitoa 40 naweza sema
40 bags. Na hiyo ndo kazi unafanya sasa ndo upate 40 bags.
si ndio hivyo sasa.
Tutaacha pia weeds zimee hivi sana. Si tutashinda tukiangalia ndo tuhakikishe. Si unajua hizi weeds ikikuwa kubwa zina fight for nutrients za mahindi yako.
Sasa unaona venye napalia hivi. Nikishamwaga mbolea hapo nafaa niache tu shamba. Ndio nimekuambia jaja afanye mambo yake.
Yes. Lakini so far, is the rain condition better ukilinganisha na what was happening last year?
Saa hii nayo mvua inanyesha fiti.
Aha.
Unajua tena hii shamba haihitaji mvua mingi. Na inahitaji tena mvua kidogo, unaona? Inataka ibalance hiyo. Sasa hivi ukiangalia sasa pia mvua imebalance. Mvua inafaa ikinyesha leo, kesho inatulia.
Right. Good.
Sasa kama ilinyesha juzi, jana ilitulia. Sasa leo ukiangalia hata weather ni kama itanyesha.
Itanyesha. Right.
Sasa hivyo ndo sasa inafaa tuende hivyo sasa.
Inafaa. Kwa hivyo sasa kama mkulima huo unafurahia the way the weather is right now. Si mbaya kama last year.
Mi niko iko poa.
Good. Nataka sasa unionyeshe kupalilia. Nafanya aje ndo nihakikishe nimetoa weeds vizuri. Isa, nifundishe.
Unaposimama penye umelima nyuma. Sasa utaweka hapa miguu. Si ndio?
Nisimame mali nimelima.
Alafu utafanya hivi, unaona? Hivi. Hivi. Alafu utaenda kwa mahindi. Ukishalima hapa katikati, utaenda kwa mahindi. Sasa unaona mimi nafanya hivi. Naweka udongo. Ukiona nyasi unang'oa.
Okay.
Sasa ukiona nyasi unang'oa.
Si lakini lazima ukuwe careful ama pia utapita na mahindi yenyewe hapo.
Siwezi pita na mahindi. Unajua sasa ukishapalia, tayari mimi ni mzoefu. Siwezi kata la, unaona. Sasa hata mimi naweza pitisha jembe hapa lakini nikakosa kukata hiyo mahindi.
Okay.
Ukifika kwa mahindi, unavuta hivi udongo kama hivi kama futi nusu hivi.
Sawa.
Okay.
Unaweka nguvu kidogo.
Hivyo.
Haya, sasa ukifika kwa hii mahindi, sasa utapalia hiyo, palilia hiyo.
Nipalilie hii.
Sasa utalima vile mimi nitalima hivi. Unaona vile nalima hivi? Hivi. Unaimwagilia udongo kisha unang'oa nyasi hivi.
Okay. Unatoa nyasi, si ndio?
Haya, hivyo sasa. Haya, hivyo ndio hivyo tu rahisi.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Alafu sasa mkishapalilia si mtatoa hii nyasi, hizi weeds ama mtazifanyiaje?
Nyasi. Sasa hii nyasi venye wameipanga hivi, hii nyasi itaoza. Ikishaoza, si unajua na next sasa sitapiga hapa line ya mahindi, nitaweka mahali kaa hapa. Unaona? Sasa hapo unajua mbolea itakuwa.
Lakini hiyo ni nyasi na weeds zenyewe pia hizo utaweka tu hapa.
Unaziweka tu hapo. Zitakauka, bora uzikate. Hivi venye iko tu hivi iko tu sawa.
Hazitaendelea kumea tena kwa shamba?
Haziwezi. Haiwezi.
Lakini najua ukikosa kuzipanga tu hapo huku kando, uziache tu huko maluna.
Ukiziacha acha tu penye inapata udongo ya kuisupport inamea.
Aha.
Sasa unajua jua itachapa hiyo mizizi zake inakauka.
Mnakuanga na seasons ngapi za mahindi?
Mbili.
Kutoka when hadi when na wapi hadi wapi?
Tutapanda kitu mwezi wa 4, tutavuna kitu mwezi wa 7. Hiyo mwezi wa 7 tutakakaa mwezi moja. Hiyo itakuwa process ya kuvuna. Kisha tutalima. Tunapanda mwezi wa 7, tutavuna Disemba.
Basi inamaanisha kwa mwaka huu utapata kama on a good month, in a good year unapata 60 bags.
Iwezi kuwa hivyo kwa sababu hiyo tunapanda mwezi wa 7, hiyo ni kuweka tu shamba ikuwe busy. Kwa sababu haifanyi poa.
Aha.
Hasa hii ya kupanda mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7 ndio inafanyanga fiti.
Aha. So hii ya mwisho tu ni kuweka shamba ikuwe busy.
Ikuwe tu busy.
Hapo utapata kama bags ngapi hiyo December?
Kaa 22.
Na huwa mnafanya rotation badala ya kupanda mahindi tu kila wakati kila wakati.
Hatujapanda kitu kingine. Na focus tu na mahindi.
Na mahindi tu. Aha. Na ile kuongeza mimea ingine
Hapa sasa labda kuongeza, labda niweke maragwe.
ushawaiweka maharagwe?
Maragwe nishaiweka.
Aha. Mbona hujaweka raundi?
Sasa unajua pia nimekuambia do pia inaangusha, unacheki, naweka maragwe.
Oh, do. Ah, do. Good. Na kwa hii region yenu hapa Kakamega kuna vijana wengine wadogo hii umri yako ambao wameshikilia ukulima jinsi umeshikilia. Ukiangalia from the different farmers you interact with, age group inakaaje?
Kulingana na hii age yangu, wenye wameshika sana ukulima sio wengi vile, lakini wako.
Wako. Wewe unaona ni kwa nini vijana kidogo hawajaingia kwa hii ukulima vile inafaa?
Unajua wasee wanaona ni ngumu, lakini kitu ni rahisi tu. Wanaona ni ngumu, kitu ni rahisi tu. Na ambapo kufunzwa kitu ni kama uende class ufunzwe 1 2 3. Utakata kushika kweli? Sasa ndio hivi tu sasa. Obvious vile mimi nimekufunza hivi kupalilia.
Nimefunzwa na nataka by the time nitoke hapa nikuwe pro kama wewe, si ndio?
Utakuwa.
Nitashika. Na sasa serikali unajua siku hizi inaongelelea sana mambo ya vijana sana, waingie katika mambo ya ukulima. Wewe kama kijana ambaye uko kwa hii ukulima, ukiongea na serikali sasa hii waamue kufanya vitu ambavyo vitafanya vijana wafurahie ukulima, unaona ni kama nini ambazo wanafaa kuweka hiyo priority for you to enjoy farming?
Ukulima si kupanda tu mmea peke yake. Ukulima pia, unajua kufuga ng'ombe pia ni ukulima. Kufuga makuku pia ni ukulima. Sasa mimi kia naweza sema kama serikali pia inaweza tusaidia maboys tukue busy. Unajua sasa kuwa na kitu kama ng'ombe, kuwa na vitu kama hizi kuku na kuwa na kitu kama shamba hivi. So far utatupata tumehusika kwa vitu mingi. Hiyo time yote utakuwa unaangalia hizo stuff. Unaona? Pia hapo serikali itakuwa imeepuka kwa vitu zingi. Pia itakuwa imetusupport zaidi.
Right. In the next 5 years ama hata 6 ukiwa 30, unataka kujiona ukiwa wapi kama mkulima?
Nikitaka kwa mbele, unajua sasa kwanza hii ni shamba ya nyanya. Huwezi weka akili sana. Si ndio? Lazima nataka nafungua akili utoke nje. Sasa mimi so far mimi nataka nikilima ukulima hivi nipanuke yani, nicheki. Pia mimi nishike shamba zangu pia mimi napanda hivi.
Right. Finally, speak to the young person mwenye anakuangalia. Kuna a 24-year old, even a 20-year old mwenye anakuangalia sahi. Kwao kuna shamba, wazazi wako, lakini sababu pengine ya umri, wazazi wako active kwa shamba hivyo sana, lakini huyo kijana ashughuliki na hiyo shamba hata kidogo. Wewe unaweza mwambia nini?
Ya kwanza pia shamba inafanya unaepuka kwa vitu mingi. Vijana mimi naweza waambia wafocus kwa ukulima. Sasa muona mtu kama mimi nyanya yangu ni mgonjwa mguu.
Ambapo singemsupport sasa tungekuwa hivi penye tuko hapa, si ndio? Hasa pia vijana wakiona kwao pia wazazi wao wako chini kidogo, wazazi wao pia wajiwezi, pia labda kulema hivi, wakiingilia kati kwa hizo shamba pia watakuwa wanasaidia familia kidogo.
Good. Wamesikia, waende kwa shamba watasaidia familia, si ndio?
Ah, waende tu shamba.
Good. Thank you so very much, Isa, for speaking to us. Na uendelee na hiyo kazi mzuri ambayo unafanya hapa kwa shamba. Utie bidii upate hizo 40 bags. So unatarajia 40 bags?
Yeah.
Tia bidii tupate hizo 40 bags, si ndio?
Nice.
Such a great conversation we've had here with Issa, a 24-year-old who has taken over the grandmother's farm. Yeye ndio manager hapa, yeye ndio anaangalia kila kitu, anahakikisha iko sawa. Umesikia changamoto zake, umesikia matarajio yake, na pia umesikia some of the benefits that he has found here in this farm as a young farmer. Now we do want to hear from the grandmother real quick, tusikie anafeel aje kuona mjukuu wake anashikilia mambo pale shambani. Kuja tukatafute nyanya. Habari ya Kuhu?
Mzuri,
Tumetoka kufanya kazi na kijana wako na amekuongelelea vizuri sana.
vizuri sana.
Ati wewe ndio umemfundisha ukulima.
Mi ndo nimefundisha ukulima,
Kwa nini ilikuwa muhimu sana ufundishe kijana wako, your grandchild?
nilimfundisha kwa vile sasa imefika wakati miguu ni shida kutembea, kifua huwa inaniuma, na vile mmetembea huko umeona kuna mitaro mitaro kwa shamba, kuruka siwezi. Ndio maana sasa nikampa jukumu yeye.
Alright. Ukimwona hapo kwa shamba anafanya kazi, anapanda, analima vizuri, wewe kama nyanya yake unasikia aje?
Nafurahi, nafurahi sana.
Na katika safari yako ukulima wewe imekusaidia?
Sana, nimesomeshea wajukuu, nimesomeshea watoto wangu, mpaka sasa ndio inanisaidia. Na ninashukuru sana Apollo Agriculture, ndio wameniinua. Hiyo mahindi umeona, wao ndio walinipa mbegu, wakanipa mbolea, na wakanisaidia na pesa ya kupalilia.
Alright. Good. Kwa wale wazazi ambao wanatizama saizi, pia grandparents wengine ambao wanatizama ambao hawajachukua hiyo step ya kufundisha watoto wao, wajukuu wao mambo ya ukulima kama wewe, unaweza waambiaje?
Nawaambia ukulima ni mzuri sana, na ikiwa wao hawajiwezi kama mimi, ni afadhali wafundishe watoto wao, kama hawana watoto wajukuu, mmoja atatoka ndani atashika hiyo ukulima na atakuwa sawa.
Alright. Asante sana Kuhu kwa kutuzungumzia na pia kwa kutukaribisha nyumbani kwako.
Asante.
Alright, we promised you lazima tukatafute Kuhu. Kuhu ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapa.
Very proud of her grandchild and a fantastic feature that has been all the way from Kakamega County, learning so much about maize farming from Issa, who's only 24 years old with very great hopes in the space of agriculture. Thank you so much for watching our feature.